Asubuhi mwendo wa saa 1 hivi kumetokea muhuni ambao mimi siwajui, na wakakuja kuvamia nyumba yangu wakishout kwamba lazima leo tukuue. Na katika harakati ya kwamba milango imefungwa, akavunja vioo kama vile ambavyo mmeweza kuona pale, na pia wakapiga huu mlango, lakini kwa sababu ni hardwood hawajaweza kupata access pale. Anaweza kukunywa uji akiwa na msichana wangu wa kazi. Amepurwa jiwe ambayo ingempata mtoto wa mwaka 1 na nusu. Jameni, hata kama ni siasa, najaribu kuimagine kama hii jiwe ingepata mtoto sasa hivi ningekuwa tuko wapi? Gari yangu pia kama vile mmeweza kuona imeweza kugongwa, lakini lengo kubwa walikuwa wanashauti ya kwamba lazima mheshimiwa tukuue.
Lakini nikifika pale kona ndio nikaiona hiyo sarakasi. Kuna vijana wanne wamesimama pale kando kwa zile kokoto, huyu mwingine huku ndiye anapura mawe. Mimi nikawa na mshangao, lakini kwa sababu kwa kulinda imani sikuweza kushika jiwe.
Hii mumefanya kwa moyo wa mtu muoga itaonekana ni kitu kikubwa, lakini ukweli ni kwamba kama wewe ni gavana, kama wewe ni mbunge, hufanyi kazi yako, sisi tutakukujia, maana tunachotaka ni huduma kwa wananchi. Sasa kama vijana watatumika kwa kuendeleza siasa za madhara kama haya, basi ni taasisi za usalama zikaweze kuchukua hatamu, maana sisi kama ma MCA wa Mombasa County tuliamua ni ya kwamba lile bunge halitatumika kuwa rubber stamp ya kupitisha vitu ambavyo havifanyiki mashinani. Kama unaambiwa ripoti ya leo ni vijana watano waliokuwa hapa, wanne wamekimbia, amebakia mmoja ameshikwa na sasa yuko katika kituo cha polisi. Polisi walioondoka na huyu kijana, mimi nataka niwapongeze kwa sababu mmeondoka naye mapema. Kama mimi Katana ambaye ni mwavuli wa Kisauni nilikuwa sijafika. Ela kalawere zafika Katana kanga ukire haha hiyo. Kwa sababu hivi vitu mara nyingi tunapokaribia misimu ya kisiasa kunaundwa vijana. Kwanza tatizo hilo liko Kisauni sana. Vijana wanaundwa ili kuhangaisha watu wanaotaka kutetea haki za vijana.
Siasa ni tupambane kisiasa, na tunashuku tu kuna mkutano mahali fulani umefanyika, na tunashuku kwa sababu ikiwa wewe watetea shamba, unaongea masuala ya ardhi, wewe utalengwa. Na sisi tumesema haturudi nyuma. Ichikala ni kwa hero mashamba gehu nda hero mashamba gehu. Huzamba sino unda hero mashamba gehu. Mheshimiwa Kai na waheshimiwa wengine hapa, naona kuna kijana mmoja anaitwa Wanjibi. Huyo ndo amewasha moto na ngoma itatambaa na haki ionekane. Sawa, haki ionekane.
Dhalini hatutauziwa uoga. Ile haki wacha iende haki, na lazima tutetee haki kwa wananchi waliotuchagua.
Thank you.
Kwa hivyo
Tunamkuza pale assembly kama kijana wetu, na hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa kuchukua uhai wa mtu, hata kwa Biblia, hata kwa Quran.
Na sisi ni ndugu, tuishi kwa undugu. Sasa hii tushajua huyu anatafutwa. Kwa hiyo sisi tuwe ni wa kumlinda yeye. Tukimuona tumsindikize, na ikiwa kuna jambo lolote ambalo walijua, usipitie kwa mtu, mtafute mwenyewe na umuelezee, kwa sababu tunasema information is power.
Kwa sababu Kisauni ukitokeza shingo ukitaka kutetea wananchi, wewe unatumiwa majambazi. Tunawajua hiyo ndo kazi yao. Wana wamezoea kutufinyilia, na tumesema wakati wa kufanywa mtumwa umeisha.
Mimi langu nataka kuwaonya wanasiasa, na nawaambia munisikizeni, mtuvamie sisi, muache na familia hiyo. Nawaambia kina mama, watoto mwacheni kando. Kama akili zenu ni mbovu, mujaribu tena. Na nawaambia tutawajia. Lile jumba la kaunti limesimama vile vile imara. Tutatenda na kuhakikisha wananchi wanapata haki zao. Hatuendi, haturudi nyuma.
Kwake hakuna hata gate, hakuna walinzi. So ni haki serikali kuu iweze kutupatia sisi MCAs walinzi, kwa sababu sisi ni watu Kama vile vile wabunge ambao tunatetea, tuna represent wananchi wetu na tunatetea haki zetu katika eneo bunge letu. Kwa hivyo tupate security ili tuweze kusimama imara na majukumu watu wetu. Asanteni.